Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya tano pamoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania kwa mambo makubwa na mazuri ambayo wametufanyia wananchi wa Ruangwa. Kwa niaba ya wananchi wa Ruangwa, mimi nishukuru sana kama kiongozi wao ndani ya eneo hii. Kwa wilaya yetu toka tumeanzisha mwaka 99 tulikuwa tuna mahakama ambayo ilikuwa imejengwa kwa nguvu za wananchi, ambayo ni mahakama iliyokuwa ni ndogo sana na ilikuwa inatumika kama mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya. Katika miradi ambayo inaendelea ya uboreshaji wa miundombinu ya mahakama ambao umeendelea hususan kwenye kipindi hiki cha awamu ya tano, tuna mahakama nzuri na ya kisasa ambayo imejengwa kwenye eneo letu. Sasa inaonyesha ile taswira ya mabadiliko ya wazi katika sekta ya miundombinu kwenye upande wa muhimili wa mahakama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tushukuru sana mamlaka zote pamoja na watendaji wote wa mahakama kuona kuwa kuna sababu ya kuanza kuboresha miundombinu hii. Mwisho wa siku wananchi wetu waende wakapate huduma kwenye maeneo ambayo yanastahili. Mwanzo ilikuwa watu wetu wanalazimika kukaa muda mrefu kusubiri kusikilizwa kesi zao. Sababu ya msingi, eneo lililokuwa linatumika lilikuwa ni moja, mahakama ya mwanzo pamoja na mahakama ya wilaya walikuwa wanaoperate sehemu moja, kitu ambacho kilikuwa kinalazimika kuwe na ratiba, huyu anaanza muda huu na huyu anaanza muda huu, ambayo ilikuwa inawalazimisha watu wengine wakae mpaka mida ya jioni na inakuwa ni mtihani kurudi makwao. Lakini kupitia uwepo wa mahakama ambayo ni ya kisasa na ambayo inatoa fursa ya mahakama zote mbili kufanya kazi, mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya kwa wakati mmoja, imetoa fursa kesi kusikilizwa haraka kwa muda mfupi, na mwisho wa siku watu hawachukui masaa mengi kuwepo kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nishukuru sana uongozi mzima wa mahakama, kweli wameitendea haki mahakama kwa sasa. Maanake unapokwenda kuona yale mabadiliko yanayoimbwa na serikali mpaka kwenye mahakama na yenyewe tunaona mabadiliko ya wazi. Tuchukue fursa hii kuwapongeza na kwa namna moja ama nyingine tunasema Jaji Mkuu ameitendea haki nafasi yake. Nikupongeze sana na nikukaribishe sana Ruangwa.